Serikali kuu imetoa onyo kali kwa wanaume wanaodhamiria kuwadhulumu wasichana msimu huu ambapo utalii hunoga haswa katika kaunti ya Narok. Haya yalisemwa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Narok Magharibi, Joseph Mtilelewa, katika sherehe za kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika katika uga wa shule ya Leshuta Comprehensive. Wakazi na washikadau wa utalii waliandaa matembezi kutoka kituo cha biashara cha Leshuta kuhamasisha umma dhidi ya dhulma kwa watoto.
Wanakuja kutoka ng'ambo wakituletea foreign exchange, lakini hatutakubali wao foreigners ama wale wanatalii wakuja waharibu watoto wetu. Serikali iko macho na tungependa kuhimiza ya kwamba mtu yeyote ambaye atapata ripoti kuhusu watoto kudhulumiwa katika njia moja ama ingine apige ripoti kwa karibu katika ofisi zetu, ofisi za watoto, ofisi za polisi.
We give a stern warning that anyone who is coming with the intention of exploiting our young girls, the government is ready and willing to take stern action as per the Sexual Offences Act, and the penalties are very stiff. In fact, the minimum sentence in the Sexual Offences Act is 10 years for issues of indecent assault or having defiled a girl of above 18 years. But below that, there is a penalty of 15 years, and below that, if it's below 11 years, there is a life imprisonment.
Our message to the parents is just to be on the lookout. We know the tourists will be coming in. Already they are flocking in Masai Mara. So this area becomes very sensitive for us because some of the children get deceived by the money that is actually flowing around this area. So we want to be tell the children, the parents to be very careful, to be on the lookout on their children, talk to their children about the negative impacts that comes with such kind of visits.